Kona katika jina la Yesu Kristo, natakasa hewa na anga ya nyumba hii kwa damu ya Kristo. Na ni mchana wa leo unaguza mtu Jehova kwa njia kipekee, maana wewe ni Yehova, ulitokea Musa, umetokea mimi na ukanituma kwa watu wako leo. Wengine ndoa zao Baba zinafuruganishwa, maana shetani ameonea agano ya hiyo ndoa. Ni mchana wa leo Baba yangu na Mungu wangu, Mwokozi wangu na Muumba wangu, mchungaji mwema, Jehova ninaomba, Jehova ninaomba, Jehova ninaomba, Rabi ninaomba, Yehova ninaomba, Mfalme wa amani ninaomba, Mungu wa Israeli ninaomba, Mungu atokea Musa naomba, tokea watu wako leo, kumbuka mtu mahali hapa, komboa mtu mahali hapa, fungua mtu mahali hapa, okoa mtu mahali hapa, samehe mtu mahali hapa, komboa mtu mahali hapa, inua mtu mahali hapa, maana agano lako umesema umelikumbuka. Baba ninaomba, kumbuka agano lako. Kwa hiyo machozi huyo ndugu anatoa, kwa hiyo machozi huyo mama anamwaga, mchana tu wa leo ni machozi kama yale ambao wana wa Israeli waliyatoa kukuwa wanaugua leo, ni vile wana wa Israeli walivyougua nje ya utumwa. There are people under my voice wameishi kwa utumwa, wanatumikishwa, wananyanyaswa, wamefungwa, wamelaaniwa juu, wameonewa maisha yao, wameonewa jamii, ndoa zimeonewa, maboma yao imeonewa. Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Mungu pekee mwenye uweza, uliambia Yeremia ya kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu usiliweza Jehova? Ninajua unaweza, unaweza mambo yote, unaweza mambo yote Jehova, unaweza yote Mwokozi. Baba wa mbinguni, kuza watu wako leo, komboa watu wako leo, fungua watu wako leo, vifungo vinakatika, maana agano lako sasa umelizamisha, hilo agano umelisafisha, hilo agano umelitakasa, sasa linafanya kazi. Kila mmoja aende kwa magoti, watu waanze kumwita Jehova. Mchana tu wa leo ni Mungu Baba wa mbinguni, watu wamlilie na kumbuka agano lake juu ya maisha yako leo. Wewe ambao unateseka, wewe ambao unahangaishwa, nimekuja nikukumbushe leo ya kwamba kunalo agano ambalo Mungu aliweka. Wana wa Israeli wakikaa Misri miaka 430, kuna agano lilikuwepo na lilikaa kama alipo mpaka siku alilia. Watu wanahangaika, wanaotafuta kazi na hata hawapati, maana mtu amewafunga, amewekelea agano lingine. Hii zote leo tunavunja vunja, zote leo tunaharibu. Wanaotaka kujenga manyumba na imekuwa ni ngumu, maana kuna mtu aliweka agano lake. Yote leo tunavunja katika jina la Yesu. Maana Mungu ali hai. Baba, ninaomba tembelea watu wako, waguze mchana wa leo, watakase, waokoe, wakomboe, wabariki, wainue walio watunze, watende mema Jehova, maana unaweza. Uliyetokea Musa, tokea sisi leo, kuza moto hapa, maana wewe ni Mungu na yote kwako inawezekana. Inakemea maagano za wachawi, maagano za maadui, watu ambao Baba wanawazia wengine mabaya, wanawatakia mabaya, hawataki watu waendelee, hawataki watoto wa moto wabarikiwe, wanainuka na maagano zao, wanaziweka na wanawadai, Baba, wanaweka katika vifungo. Mchana tu wa leo, hiyo vifungo vyote vinakatika leo, vinakatika leo. Maagano ya maneno, mtu aliyesema hakuna mahali mtaenda, hiyo agano tunaivunja vunja katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyesema utaoa na utaolewa, hilo agano tunavunja katika jina.
La Kristo. Na aliye ndani ya ndoa na ndoa yake inang'ang'aniwa, watu wanaipiga vita, na kuna watu wa mpango wa kando wanaotaka kuolewa kwa hiyo ndoa, ilhali mke mume wake amekuoa na mnakaa salama. Hiyo agano ingine tunavunja katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Rabi, wewe ni Mungu. Rabi, wewe ni Mungu. Nimetambua wewe ni Mungu, ninajua wewe ni Mungu, ninaamini wewe ni Mungu, ninakusujudia wewe ni Mungu, ninakupiga magoti wewe ni Mungu, ninainama mbele zako wewe ni Mungu, ninakuinua wewe ni Mungu, ninakukiri wewe ni Mungu, ninakutukuza wewe ni Mungu, ninakuinua wewe ni Mungu, ninakubariki wewe ni Mungu, ninakuhubiri wewe ni Mungu. Maana Bwana wa majeshi, ni nani Mungu kama wewe? Baba yangu haulinganishwi, Mungu wangu haufananishwi. Wewe ni zaidi ya miungu yote duniani kote, wewe ni zaidi ya viango zote duniani kote, wewe ni zaidi ya wachawi wote na hata waganga wote duniani kote, wewe ni zaidi ya Lucifer na maajenti wake wote katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni zaidi ya madevil worshiper. Baba wa mbinguni, unaposimama maroho ingine inainama chini, wanasujudu mbele zako. Wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa mbingu zote. Baba usiyezuiliwa, Mungu usiyepingwa, Baba usiyeshindwa, Mungu usiyefungwa, Baba usiyerogwa, Mungu usiyepatikana na mauti. Jina lako ni ngome imara, na wenye haki walikimbilia na wanapata kuwa salama. Tumekimbilia kwako Baba, Baba, mchana tu wa leo maisha yetu inaharibiwa, maana kuna watu wameinuka na maagano yao ambao wanatufunga nazo, na mchana tu wa leo tunakulilia wewe, tunamwaga machozi mbele zako Jehova, tunaugua kwako Muumba wetu, mchungaji mwema, Mungu uliyetuhuluku, tunaugua kwako, sikia kuugua kwetu na ukumbuka agano lako juu ya maisha yetu, na Baba ukashuke ili ukatuokoe. Wengine wamesoma na hata wapati kazi, maana wamefungwa. Simba wa Yuda, Baba mwenye uweza, Simba kabla ya Yuda, Mungu usiyeshindwa, Baba usiyelala, Mungu usiyesinzia, Baba usiyelipwa wala kuongwa, ili ukaokoe. Ni siku njema umeifanya Jehova, ili ukutana na sisi, nasi tumejileta, nasi tumekuja, na tunakuomba, na tunakuita, na tunakulilia, na ukatukumbuke, maana unaweza, maana unaweza, maana unaweza, Rabi unaweza, Mfalme unaweza, Baba yangu unaweza, Mungu wangu unaweza, Mwokozi wangu unaweza, Muumba wangu unaweza. Wewe ndiye Mungu wa wote wenye mwili, ni nani mwingine tuwezaye kimbilia kama sio wewe? Ni nani mwingine tuwezaye kulilia kama sio wewe? Ni nani mwingine tuwezaye kuita kama sio wewe? Maadui zetu wanakimbilia wachawi, wanakimbilia waganga, wanakimbilia sanamu, wanakimbilia mapepo, wanakimbilia majini. Sisi Bwana tunakimbilia kwako Kristo Yesu. Wewe ndiye njia, ukweli na uzima. Tutetee Rabi, nena kwa niaba yetu, nena kwa ndoa zetu, nena kwa wake wetu, nena kwa waume, nena kwa watoto, nena kwa maisha, nena kwa kazi, nena kwa miradi, nena kwa maono, nena kwa nyota, nena kwa ndoto. Maana Bwana unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema, unatuwazia mema.
Amesema waliokufa wana ushirika na walio hai. Tunakataa mapepo ya waliokufa kuanzia leo. Tunatangaza hawana ushirika na sisi kuanzia leo. Tunaangusha chini na kuharibu kazi za ibilisi katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, pokea sifa na utukufu, maana ewe ni Mungu.